Gari za Chief Godlove kupokonywa, kuchukuliwa, kubebwa, Godlove kufilisika. Haya, si afadhali hata huyo Chief Godlove sasa aliwahi kuwa na hata hizo gari. Haya, tufanye ni kweli sasa zimechukuliwa. Ehe, wewe faida yako nini unavyochekelea? Unakuta mtoto wa kiume anachekelea eti mwanaume mwenzie kupokonywa gari. Yaani unachekelea nini? Yaani kinachokufurahisha sana kwenye anguko la mwanaume mwenzio ni kitu gani? Haya, mwanaume mwenzio angalau sasa ashai kumiliki gari la bilioni 200 na milioni 400. Sasa hivi kapokonywa hana, lakini aliwahi kuwa nalo, ina maana anazijua njia alizozifanya mpaka akalipata. Kwa hiyo kama niliwahi kuwa na pesa na zikaisha, ina maana ni njia nilizofanya mpaka nikapata zile pesa. Nina uwezo wa kufanya njia hizo hizo au nikabadilisha zingine. Lakini wewe hujawahi kupata, kwa hiyo wewe ni mpumbavu. Alafu wewe huna akili. Kwa sababu huwezi ukawa hauna pesa ukatuambia una akili. Akili unazifanyaga nini? Wewe kama huna pesa ni huna akili. Na mtu ambaye hana akili hawezi kuniambia chochote mimi. Yaani wewe utaingia kwenye mtandao utacheka, utafurahia gari za Godlove kuondoka, lakini huna cha kuniambia. Wewe ni maskini bado. Mimi nina utajiri wa akili hata kama sina gari. Utajiri wa akili umejaa hapa. Kwa hiyo wewe endelea kufurahia kwamba Chief Godlove amesota, sijui hana hela, sijui nini. Lakini mimi nina akili, wewe huna. Sasa huna cha kuniambia. Afadhali kama hela nimewahi shika ninazo, kama magari nishawahi kumiliki na bado mengine ninayo. Si mmesema watakuja kuchukua, watume nao waje wachukue hizo gari. Maliza kuchekelea magari ya tajiri kubebwa. Mwahudumie wapenzi wenu sasa. Kwa sababu kila siku mmekuwa mkiwadanganya, oh, kuna michongo mnaisikilizia, sijui kuna sehemu kuna dili mnapiga, mkipata pesa ndo mtawapa. Kutwa mnafurahia kufeli kwa mwanaume mwenzenu, mnawatumia mpaka madem zenu. Eti oh, tuliwaambia, si mmeona? Si mmeona? Tuliwaambia. Leo maisha kuna kupata na kukosa. Leo naweza nikawa nimekosa, kesho nitapata, alafu fresh yani. Mimi ni mwanaume. Alafu mimi mnatakiwa mjue kwamba mimi ni mwamba, mimi ni fighter, mimi ni kila kitu. Naona leo mnafurahia eti oh, Chief Godlove amefeli, amefulia. Mimi naweza nikafulia leo, kesho nikapata, alafu fresh. Alafu wewe ukawa hujawahi kupata kabisa. Haya, mimi nimewahi kuendesha Maybach, nimewahi kuendesha Mustang, nimenunua G-Wagon. Yaani nina kila kitu. Hayo maisha ya kitajiri nishaishi. Sasa wewe unafurahia eti mimi kukosa Maybach au kukosa Mustang. Wewe si fala kabisa. Haya, wewe ushaikuwa nayo. Haya, tufanye wamebeba sasa, wamechukua. Ehe, so kwa hiyo haya magari ya Chief Godlove yamechukuliwa. Kwa hiyo hebu niambie, kwa hiyo wewe unasemaje? Haya, niko kwenye hii hapa sasa hivi. Utaniambia nini mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali? Kana hilo wananisoma. Hii hapa. Nairobi CBD napita, hamna mtu ananiambia chochote. Yaani mimi niwe na gari kubwa, niwe na gari ndogo, huna cha kuniambia. Yaani utajiri wangu mimi uko hapa. Akili. Sasa ndo utajua kwamba nina akili au sina. Tukutane kesho saa 11 jioni, nitakuwa live kwenye akaunti yangu ya TikTok. Hakikisha umefollow, umecomment, umelike ili nitakapokuwa live ujue kwamba mtoto mdogo yuko live. Au sio? Niko Kenya na enjoy maisha yangu, alafu sijali kuhusu mtu. Wewe jiulize, mimi sipo Tanzania. Lakini kila mtu Tanzania ananiongelea. Huoni kama mimi ndo mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, alafu mimi ndo kijana mwenye ushawishi kuliko kijana yoyote Afrika. Yaani mimi kwangu hawa kina sijui nini speed sijui nani ni takataka tu mbwa. Yaani mimi nikifanya kitu changu hakuna cha speed, hakuna sijui cha msanii, yaani hakuna msanii, hakuna mwigizaji, hakuna yoyote ambaye anaweza akasimama mimi nikisimama. Mimi nikisimama au nikifika popote wanajua mwamba kafika. Endeleeni watumieni madem zenu na hii, muwahudumie madem zenu, sio mnakaa mnafurahia anguko la mwanaume mwenzenu eti kwa sababu huwa anawaambia madem zenu kwamba mnatakiwa kuwahudumia. Kuwahudumia madem zenu yuko pale pale. Mimi ni aidha niwe na pesa au nisiwe na pesa, nitawanyosha. Alafu mimi mkiona nina hasira kama hivi ndio mjue sina hela. Mimi nikiwaga na hela siongeagi sana, yaani mtoto mdogo.
Una mali zamana yote una. Magari yana majina ya watu. Hem, tuonyeshe yale mafaili. Na si umalizi nani. Hii kavi na kuzuga. Tuonyeshe mafaili Chief Godlove. Anza faili la Benzi, anza ile gari yako yenye makelele kama treni, sawa? Hayo mengine sitaki kuyataja. Maana nawajua wenyewe. Toa faili lako, kadi ilosajiliwa. Mimi Chief Godlove, mshamba wa dunia, ninaopiga kelele duniani, Kolombwe, ili hapa jina. Sasa hivi toa.
Mimi nakupa banda langu najenga Goba mwisho, najenga Bagamoyo. Yaani nilikuwa sitaki kuongea. Tuonyeshe sasa hivi. Mshamba zoba kolombwe wakuja Unapiga piga kelele mabati haya. Hii taxi milioni 600 taxi Dubai. Mshamba Wewe si ungeomba hata uweke jina lako kwa muda. Taxi milioni 600 ya mwaka mbele 2025 RX ya petroli. Juu open roof. Mshamba Unapiga kelele mabati hapa. Who are you? Haya si mabati ya ajali haya. Time yote anakugeuza Muhimbili. Wewe kweli koro. Yaani hujui support, hujui brand ni nini? Hujui kujiongeza. Mara ujisingizie mganga, mara ujisingizie Freemason, mara du. Majina yote ushajipa, mara mganga, mara Freemason, mara sijui jicho la tatu. Bado kujiita shoga tu. Maana waganga leo wengi wanakuaga mwisho wa siku. Jimalizie hiyo. Majina yote ushajipa, jipe jina hilo la mwisho. Bado hujasema, utasema tu. Bahari haikai na uchafu, sungura tope. Blaza nisaidie nionekane, uonekane. Blaza nibebe, ninyanyue, njoo nikunyanyue na winchi hapa. Hii hapa winchi, njoo nikunyanyue nayo. Shamba sungura tope. Umekimbilia kwa wezi wenzio huko. Watu weusi kata ili la gari. Angalia mimi naendeshwa na nani? Mwabeshi Mwarabu huyu. Wewe si ungesema huyu unamlipa dola 10,000 wewe. We, si ungesema unamlipa dola 10,000 huyu kwa kutwa. Shamba Sungura tope. Uniwezi mdogo wangu, umekuja mji kwa pupa umeuvamia. Sisi wazawa. We ongea yote, sema labda nikwambie neno la mwisho, mchezo huu hauhitaji hasira. Sawa, we ongea yote unaojisikia. Mchezo huu hauhitaji hasira. Sawa mdogo wangu. Life yako uliyojichagulia na si life yetu tuliyojichagulia. Sawa, we Chief Godlove. Uko staili gani wewe Chief Godlove? Niko nje ya muda. Sawa. Bui Fast Cargo ndo habari ya mjini. Bui Fast Cargo ndo dunia nzima. Oya, tunapambana hizo, tunalipa dola, unaona? Tunalipa dola biashara hizi. Tunalipa dola tu biashara hizi. Tumekuja kufanya kazi. Yaani sisi kelele zetu tunatangaza kampuni ya mtu, hatutukani watu kama wewe Chief Godlove. Yaani mimi nikipiga kelele nishachukua mshahara, natangaza kampuni ya mtu. Sawa? Labda nikueleweshe mdogo wangu. Mimi ukiona nabweka kwenye mitandao tayari shaajiliwa namtangaza mtu biashara yake. Kwa hiyo natumia kupitia wewe mtu mjinga ili biashara yake ionekane, sawa? Gundua hilo. Sawa? We kichogo, we kichwa sambusa, we Freemason, we jicho la tatu, we gangale, we mpigaji. Yaani wewe unawapiga watu na wenye magari nao wanakutapeli wewe. Ngoma draw. Yaani unawatapeli vijana kwenye mitandao afu na watu wanakutapeli. Mshamba Chief Godlove.
Oh, abaya, yes.
Weka mabaya, weka mabaya.
Abaya, yes.
Tuko kazini, sawa?
Abaya, hey.
Sisi tunapiga kelele tuko kazini. Wewe unapiga kelele kwa watukana watu, kwa mali za watu.
100 is off.
Unatoa mishipa ya shingo na kutoka humu kwa mali za watu. Sisi tuko kazini hapa. Yaani mimi ukiniona nabweka natengeneza biashara kwa mtu. Labda nikwambie na washamba wako wanakusupport kwenye comment. Na nyewe mnaokuja kwenye comment ni vilaza tu. Mimi napambana kweli ujue. Alafu nikirudi dando unaniomba. Influencer anaomba 10,000 au nikuonyesheni message za watu wanaoomba shida. Washamba nyewe. Sema si haturuhusiwi kufanya ujinga huo. Si wapambanaji, sasa tumetokea kwenye shida. Mimi nimekaa jela miaka 7. 95 mimi ndo naingia jela kwa kuchukua vya watu. Mshamba, ulikuwepo mjini? Ulikuwepo mjini wewe? Unaongea sana. Mkitukano mkipigwa kwenye mshono mnakimbilia kuambia watu wananenepa sio wana makalio.
Sri Lanka Bucket കൊണ്ട് കമ്മിറ്റിക്കാർ വരുന്നുണ്ട്.
Sasa hivi ukimwambia mtu shoga kama neno la kumwambia ongeza vocha au bando limeisha.
Sri Lanka bucket കൊണ്ട് കമ്മിറ്റിക്കാർ വരുന്നുണ്ട്. இந்த സംഭാവന നിങ്ങൾ നൽകി വിജയിപ്പിക്കണമെന്ന് അഭ്യർത്ഥിക്കുന്നു.
Tuko kazini unaona? Bui Fast Cargo International. Bui Fast Cargo.
First cargo.
Bui
First cargo.
Cargo is number one.
Bui first cargo.
the
First cargo.
Bui
number one Fast Cargo.
First cargo.
Bui.
First cargo.
cargo number 1.
Bui.
First cargo.
Bui.
First cargo.
Haya, tangaza wewe Freemason na magari yako ya uongo.
Hey.
Hesabu, hesabu, hesabu. Piece zangu. Piece, one piece, you know?
One piece.
Yeah, one.
One piece, okay?
Yeah.
One piece.
Moja, tatu,
Tatu.
Tatu.
tatu, nne.
Nane.
Mashallah, mashallah.
Mashallah.
Bui Fast Cargo. Bui Fast Cargo hiyo.
Hey.
Ndani ya Dubai, mashallah, mashallah. Ya habibi, ya habibi.
Ambie mteja kaagiza.
Habib, come Habib.
Basi, basi, basi.
Come to Dubai.
Weka bwana, unataka kuweka, weka, weka.
Okay, okay.
Eh bwana, mteja wetu kaagiza, ni Doto mwenyewe ndo anakusanyia oda, anakusanya oda
Weka. Nakusanya oda mwenyewe. Weka. Leta vilemba, leta. Yako mangapi haya?
11, anachukua mapya huko.
Haya.
Order.
Anachukua mapya.
Eh.
Mashallah, weka hapa rangi zangu, weka.
Hello DJ.
Yako 11 ya mabaya. Yako 11 mabaya. Na achukulia wateja wangu.
Fire, all check.
Mashallah, ya habibi.
Hello.
Habib,
Unaona watu wanapopambana mshamba wewe.
Hello, hello, Ziada.
the good quality abaya, hoy.
My boss from Tanzania. My boss from
Unaona?
Cargo.
Tanzania.
Unaona kazi hiyo?
Cargo.
Mshamba ya chifu Gedele Kinega.
Nzuri sana. Faster, faster cargo. Huh?
Yeah.
First cargo.
Yeah, cargo.
Good cargo, wallahi.
Unaona kazi hiyo? Wanaume.